Time routes.
Bentura Kwamboka, KTN.
Misitu na hifadhi za taifa hapa nchini inazidi kujikuta katikati ya mjadala kuhusu uwiano kati ya uhifadhi wa mazingira na maendeleo. Kuanzia hifadhi ya taifa ya Nairobi hadi msitu wa Karura na mlima wa Aberdare, makundi ya wanaharakati wa mazingira yanaonya kuhusu kile ambacho wamekitaja kuwa uvamizi wa taratibu katika baadhi ya mifumo muhimu zaidi ya ekolojia nchini. Hata hivyo, mashirika ya serikali yanasisitiza kuwa miradi ya maendeleo inapangwa na kuidhinishwa kwa umakini mkubwa. Lakini swali ni je, Kenya inaweza kufanikisha maendeleo ya kiuchumi bila kuhatarisha urithi wa mazingira yake? Mwanahabari Agutu Rosa anakamilisha taarifa hiyo.
Nchini Kenya, idadi inaongezeka ya miradi ya maendeleo imezua wasiwasi miongoni mwa wahifadhi wa mazingira. Mapendekezo ya hivi karibuni ya kutenga sehemu ya ardhi kwenye hifadhi ya taifa ya Nairobi kwa ajili ya kituo kipya cha huduma za wanyamapori, mipango ya kupanua barabara kupitia msitu wa Karura, pendekezo la ujenzi wa barabara kuu inayopita ndani ya hifadhi ya taifa ya Aberdare, pamoja na miradi inayogusa msitu wa Ngong, Uhuru Park na msitu wa Imenti imeibua maswali mengi.
We are here to basically protest against what is happening at the Nairobi National Park, where a project is being done without following due process in terms of public hearings and public participation for the environmental impact assessments, where they are hiving off part of the Nairobi National Park, 89 acres or so, ostensibly to move the animal on orphanage.
I speak today with a heavy heart, but also with deep conviction of the vital importance of this gathering here today. As the board chair of the Green Belt Movement, founded by Nobel Peace Prize laureate Professor Wangari Maathai, I am reminded of the central message around which she dedicated much of her professional life, that environmental protection is not a frivolous preoccupation.
Wasiwasi huu unajitokeza wakati Kenya ikiendelea kujitangaza kama kinara wa kimataifa katika hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Let's now plant.
Huku Rais William Ruto akitilia mkazo umuhimu wa uhifadhi wa mazingira na kampeni za upandaji miti.
The more trees we plant, the more ecological zones we look after, the more water catchment areas we look after, the more water we are going to have, the more rain we are going to have. Then we can harvest that water, put it in our dams, use it for food production, and stop importing food into Kenya.
Hata hivyo, wakosoaji wanasema kwamba kuna mgongano kati ya ahadi hizo na baadhi ya mipango ya maendeleo.
These leaders have come to me because there is danger of grabbing of 200 acres from Imenti Forest in Meru County to build a state lodge and a golf course. Imenti Forest is a water catchment area that is source of water for 47 springs and all the rivers in Tharaka County, Tharaka Nithi County and Meru County.
Mjadala huu umeibua wito mpya wa kuimarishwa kwa hatua za kulinda mazingira. Hata hivyo, mamlaka husika zinasisitiza kuwa baadhi ya miradi hiyo inalenga kuimarisha juhudi za uhifadhi wa mazingira na si kuharibu. KWS inasema mradi huo ulifanyiwa tathmini ya athari kwa mazingira na kupata idhini zote zinazohitajika kabla ya utekelezaji wake. Kwa watetezi wa mazingira, kipaumbele ni kulinda mifumo ya ekolojia ambayo haiwezi kurejeshwa kwa urahisi. Kwa mashirika ya serikali, changamoto ni kuhakikisha kwamba mahitaji ya miundombinu muhimu na uhifadhi yanaweza kuwa pamoja. Agutu Rosa, KTN.
Mtazamaji, ulemavu si kilema bali